DPL. Haya, ODM hoye! ODM hoye! Mko tayari? Cha nione kwa mikono kama mko tayari. Basi party leader, wacha niendeleze pale ambapo ndugu yangu Abdulswamad ameachia, na tuseme sisi kama eneo, kama jimbo la Pwani, ngome ya ODM, kwamba tutaendelea kusimama imara ili tuweze kuboresha chama, na tutakuwa na mikutano kadhaa kama mlivyoambiwa na Gavana Nasir hii wiki, na baadaye tutarudi tukiwe na mikutano katika maeneo yetu, hasa delegates wetu, na kila ward tuite delegates wetu wale wa chama, ili kila mtu ahamasishwe, kwa sababu tumekuwa na fitina nyingi ndogo ndogo ambazo zimeendelea. Lakini nilikuwa nauliza ndugu yangu Sharif na hii timu ya NEC, unajua mtu akiachiliwa kila siku akiongea urongo, mwishoni watu watafanya nini? Wataamini. Sasa tunataka, kwa sababu hatua imechukuliwa, sasa tuko na acting secretary general. Sasa tunataka tuone nani ataita mkutano sasa na majina yao, lakini sio chama cha ODM. Unajua hakuna kitu mbaya party leader kama watu wakiita mkutano wanasema wanaongea kama viongozi wa ODM. Sasa unajua raia wanawasikiza kwa sababu wanasikia, huyu kweli ni kiongozi wa chama. Lakini kwa sababu sasa hatua imechukuliwa, sasa kutakuwa na mwelekeo na watu watajua kwamba tukienda mashinani, viongozi hata kama ni makaimu ya viongozi wa ODM wanajulikana hadharani na mchana, si ndio? Kwa hiyo mimi nataka kuwaomba nyote ndugu zangu, wale wa Kilifi, wa Mombasa, wa Tana River, wa Lamu, wa Kwale, kwamba tushikane sote pamoja ili tukienda wakati wa mazungumzo na party leader akifanya mazungumzo na UDA, iwe ngome yetu bado iko imara na tuko na watu mashinani, ili wakati wa mazungumzo tuwe na heshima ya kwamba chama cha ODM kiko mashinani na kiko imara. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mimi naomba sana kwamba tushirikiane, tuungane. Hizi vitu zingine ndogo ndogo ambazo tuko nazo tuziache, kwa sababu umuhimu ni ule umoja wetu kushinda mgawanyiko wetu. Kama una tabu binafsi na Mung'aro, acha ikuwe tabu yako binafsi na Mung'aro, lakini usilete kwa chama, si ndio? Ili tuweze kwenda mbele. Nakubaliana? Kwa hivyo huo ndio ushauri wangu, na mimi nataka kuambia kwamba tutaendelea kushirikiana pale tutaweza kusaidia mimi na wenzangu viongozi hawa kina Abdulswamad na wengine, hasa katika pwani yetu hii na kule kwengine ambako tutaenda, tutaweza kushirikiana ili tuweke nguvu na tuweze kwenda mbele. Na mimi sina shaka hata ile viti tulikuwa tumepoteza pale nyuma tunaweza kurudisha kwa ODM. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea mengi party leader, kwa sababu najua hawa wamekaa masaa mengi hapa, na pia bado kuna wageni wengine, kuna wenzetu viongozi ambao ni lazima waongee. Lakini nataka kuambia kwamba tumefurahi kwamba mmekuja leo kwa notice fupi zaidi. Kule tuendako nimemwambia DPL Swamad tuite mkutano mkubwa wa viongozi wa Pwani, ma MCAs na delegates wa Pwani, hata kama ni watafika elfu ngapi, tuweke resolution ya Pwani ya ODM. Tunakubaliana? Na tutashirikiana tufanye hivyo. Ikiwezekana tufanye hiyo kabla tuende kwa NDC, ndio tutoe mwelekeo kwa wananchi wetu wale ambao wataenda Nairobi kwa NDC, si ndio? Tukifika huo Pwani iwe inaongea lugha moja. Tunakubaliana? Basi nione kwa mkono kwamba sote tumekubaliana tuendelee mbele. Mungu awabariki sana. Wacha nimrudishie DPL amalizie pale kumebaki. Ama niite nani? Niite chair wa chama chetu cha ODM, governor wa Homa Bay, Mheshimiwa Gladys Wanga.
Asanteni sana Pwani hoye! Wa, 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 wa. Nyinyi ni moto kama pasi. Asante sana. Kabla nizungumze kidogo, ningependa kumwalika minority leader katika bunge, Mheshimiwa Junet Mohamed, kwa sababu tuko na wabunge wengi, nataka afanye hiyo section ya wabunge alafu ndio tuendelee.
Asante sana, karibu sana Mheshimiwa Junet.
Haya, Mombasa oye! Mombasa oye! Kabla sijasema, wacha nimwalike Mheshimiwa Ken Chonga aje awatambue wabunge wenzake hapa kutoka Pwani.
Asante. ODM. ODM. Nikizingatia itifaki zote, kabla sijaita wenzangu, bwana party leader, langu ambalo nataka kuzungumza ni moja. Pwani hii kwa ujumla, anzia Lamu, Tana River, Kilifi, Mombasa, enda Kwale umalize na Taita Taveta. Kama kuna jimbo ambalo limeshikilia ODM ni jimbo la Pwani. Historia ya ODM haiwezi ikaandikwa ikakamilika bila Pwani kutajika. Leo tumekuwa kwa mkutano pale, kuna yale ambayo siwezi kuyazungumza, kuna ambayo tunaweza zungumza. Mheshimiwa Deputy Party Leader Abdulswamad amesimama hapa, na kati ya yale ambayo tumezungumza ni kwamba tumekupatia idhini sisi kama members wa National Executive Committee ya kuweza kuengage UDA katika mshikamano wa kutengeneza serikali ambayo inakuja. Letu sisi wa Pwani ambalo tungetaka kuomba katika ile kamati ambayo kwamba itachaguliwa yenye itakaa kunegotiate na ODM, I mean na UDA, tunataka mpwani akae kwa meza hiyo. Na nikikariri lenye gavana wangu Mung'aro amezungumza ya kwamba sisi tuko ndani, party leader, chenye mimi naweza kukuhakikishia ni kwamba watu wa Pwani hawajui chama kingine isipokuwa ODM. Na katika nyadhifa ambayo umepewa tunakuhakikishia kikamilifu. Kama wengine huko watafanya nyefu nyefu ni shauri yao, lakini wa Pwani tuko tayari tubaki na chama cha ODM. Asanteni. Sasa wacha nitambue kwa haraka wabunge ambao kwamba tuko hapa. Sijui kama msimame mtaje wenyewe majina, nitaje. Haya, niko na Fulangenge, niko na Mama Zamzam Mama Lao, niko na PK. Oh, niko na PK Kaloleni, niko na Ali Wario Garseni, niko na Kakuta Maimai Kajiado, Kajiado East, niko na shemegi yangu Bezimba, niko na Generali Atandi kutoka Lego, niko na Jared, niko na kuna mwingine kweli ambaye nimemwacha? Pia niko na sifu na ati sifu, Mishi Mboko, niko na Fatuma Masito. Nishamaliza. Nani mwingine? Niko na Mohamed Junet. Tuko na senators, lakini nafikiri senators watajitambua wenyewe, ama sivyo? Mimi kwa hao mengi nimezungumza, tuitakie timu ambayo ipo ya ODM heri na fanaka tukiwania 2027. Asanteni sana.